Support kwamba Hersi aondoke pale.
Aondoke, atuachie timu yetu pale, anatuibia.
Amefanya makubwa.
Makubwa gani? Yanga inachukua ubingwa hata kabla huyo nani, Yanga imeanzishwa mwaka gani mdogo?
1931.
Hersi alikuwepo?
Eh?
Alikuwepo?
35.
Hakuwepo? Alikuwepo. Imechukua makombe mangapi kabla yake?
Mengi.
Mengi tu. Kwa hiyo yeye ni chachu tu, lakini sasa afate utaratibu wa kukaa kwenye madaraka. Afate utaratibu, mkutano mkuu uitishwe, twende wanachama wote 100 wenye tawi, kila tawi moja moja na shirikisho wanachama 100, tukachague viongozi tunaowataka. Yeye ni rais, yeye huyo huyo mwenyekiti, yeye huyo katibu si anasajili wachezaji, yeye huyo si kwenye kamati ya kupika. Sasa mtu mmoja huyo madaraka yote Yeye humo humo mtu mmoja huyo.
mpaka kupika anapika yeye. Kamati ya kupika.
Kila kitu.
Engineer Hersi.
Huyo huyo sasa kila kitu si yeye mwenyewe ndo nani? Rais huyo huyo. Mwenyekiti wa wanachama huyo huyo. Mwenyekiti si wa kupika huyo huyo. Si kila kitu yeye. Sasa wengine tunafanya kazi gani? Ina maana
wasije wakasema wao umetumwa na Simba.
Hakuna kutumwa na Simba. Ina maana sisi, ina maana Yanga ina mwanachama mmoja tu. Sisi wengine, yani Yanga ina wanachama mmoja tu. Sisi wengine ni wakina nani? Tunafanya kazi wapi? Au yeye amezaliwa aje kuiongoza Yanga peke yake? Haiwezekani, lazima Mafanikio kwamba yeye ndo analeta mafanikio peke yake.
mafanikio si mnayaona.
Toka mwaka 95, mwaka 35 mpaka leo yeye alikuwa wapi? Klabu imepata mafanikio. Kwa hiyo lazima ifike mahali tuheshimiane. Tuachene nafasi bwana, weka hapa, weka hapa, tufanye nani maisha yasonge mbele. Mimi niko nyuma ya mzee. Tunadhulumiwa haki yetu.
Nyinyi sasa mnamtaka nani?
Tutafanya uchaguzi. Tutafanya Hawezi kupita, akipita sawa, tumefanya uchaguzi.
pita tena yeye mwenyewe.
Sio atupangie eti wanachama watano twende kwenye mkutano. Wanachama wote 100.